Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, baada ya saa 12 haturuhusiwi kufanya mikutano. Na mimi nimekuwa bungeni tokea mwaka 95, nimekaa miaka 10.
Makofi kidogo.
Nimetunga hizi sheria unazoziona nyingi, nimeshiriki kuzitunga. Nilikuwa pia kamati ya sheria na katiba, na pia nilikuwa waziri kivuli ofisi ya rais. Kwa hiyo imenifanya niweze kujua mambo ya sheria na mambo mbalimbali. Napenda sana kuheshimu sheria. Nikiwa kama amiri jeshi mkuu nayetarajiwa wa nchi yetu ya Tanzania, napaswa kuwa mtu wa kwanza kuzijua sheria za nchi, kuzilinda na kuzitetea. Najua wapendwa ndugu zangu wananchi, mmejaa hapa mkiniomba niwahutubie.
Ni kweli rais.
Ni kweli si kweli? Lakini kwa mujibu wa sheria ninawaomba munivumilie, nitapanga siku nyingine. Kwa sasa hivi nimeanza awamu ya pili ya kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya jiji la Dar es Salaam kuzindua sera, kama mnavyokumbuka tulizindua sera zetu na trekta, na kama mnavyojua ni kwamba tuna sera nzuri ambazo tukija tutawaambia. Wengi wanapenda kujua tutatoaje milioni 1 kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tutakuja kuambia tutatoaje hizo milioni, ni namna gani tutahakikisha kwamba kila mkulima analima kwa trekta, ni namna gani tutahakikisha kwamba tutatoa elimu bure, na ni namna gani tutakuja kuwapa afya, kila Mtanzania apate afya. Na kama mnavyokumbuka waandishi wa habari, huu ni mkutano wa waandishi wa habari. Wameniomba niongee nao baada ya kuwa muda umeisha. Kwa hiyo nitakaporudi Morogoro nitawaambia ni kwa namna gani nitafuta lile dirisha linaloandikwa lipa hapa. Ukienda hospitali yoyote, mwananchi atapokwenda hospitali yoyote ya taifa, kuanzia dispensary, wilayani mpaka mkoani, hautakuta dirisha limeandikwa lipa hapa. Mwananchi atakwenda atatibiwa bure. Shule zote za serikali zitakuwa za bweni, shule za sekondari hizo jamani. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa sababu ya muda, na tunapenda mambo yote yaende kwa amani na nchi yetu itabaki ya amani. Mimi kama amiri jeshi mkuu mtarajiwa tarehe 28 nitakuwa ni wa kwanza wa kulinda amani. Nchi hii msitegemee hata siku moja vita. Nchi hii msitegemee kupigana na nchi nyingine, na wakituchokoza tutawashughulikia zaidi ya amini. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilivyokuwa bungeni kuanzia mwaka 95, na kama unavyojua hata rais wetu ambaye anamaliza muda wake wa awamu ya tano, awamu ya kwanza, na yeye anaomba, tuliingia naye bungeni siku moja 995. Tumekwenda pamoja, yeye kawa naibu waziri, mimi kabaki mbunge, tumepigana na yeye amefanya mambo makubwa sana, na mimi leo nakuja nifanye makubwa zaidi. Nchi yetu tukienda kiuchumi imeingia uchumi wa kati, na mimi ninasema tunaingia uchumi mwingine wa kwanza. Tunataka Watanzania wakae kama wanavyoishi wa Marekani na Waingereza. Nimeahidi kujenga nyumba milioni 1 ndani ya kipindi changu cha miaka 5. Nitajenga nyumba milioni 1. Na hakuna Mtanzania. Kwa nini nyumba milioni 1, ndugu waandishi wa habari? Tanzania imejaliwa kuwa na kila kitu. Tuna mawe kwa ajili ya kokoto, tuna vyuma mchuchuma, kwa hiyo nondo zipo, Ndio maana mimi nikasema tutawajengea wananchi nyumba. Kwa hiyo wapendwa waandishi wa habari, naomba mfikishe ujumbe huu kwa wapendwa ndugu zangu wana Morogoro kwamba nitakapokuja nitawaambia sera ambazo naamini watazipenda, ili tarehe 28 wanipe kula zao. Na mimi siombi kura kwa ajili ya kwenda kuenjoy kura rai kura, hapana. Ni miaka 5 ambayo naamini kwamba mtaiamini Tanzania kwamba ni nchi bora kuishi, kwa sababu mtarara nyumba bora, kila Mtanzania atakula milo mitatu,
Mapema baba.
Watakula milo mitatu shuleni, watakula chakula kuanzia shule za msingi. Nimeamua kwamba shule za msingi tutahakikisha kwamba kila shule ya msingi inakuwa na shamba. Ikishakuwa na shamba, na kila Mtanzania nimeagiza kwamba lazima tarehe 28 kiapisho anapata kiwanja bure ndani ya ardhi yake. Kila Mtanzania atatengewa eka moja ya kulima. Hiyo ni haki yake ya msingi, kwa sababu ni Mtanzania, atapewa heka moja. Kama unaishi Morogoro mjini, kule nyumbani kijijini, atapewa heka moja ya kuishi. Ataishi ndani ya kiwanja chake na atapewa heka moja kwa ajili ya kulima bure, na atapimiwa bure, na baada ya kupimiwa atapewa trekta litalima.